Mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Bambo Pevu, karibu tena kwenye kipindi chetu. Kama ilivyo ada, kila Jumatano tunakuwa tuna kipindi cha Bambo Pevu, tunajadili masuala tofauti tofauti yanayohusu maendeleo ya taifa letu la Tanzania. Leo kwenye kipindi chetu cha Bambo Pevu niko na wageni hapa, utawasikia ni wageni akina nani na wanashughulika na nini. Wageni wangu, karibuni sana kwenye kipindi cha Bambo Pevu. Karibu, karibu.
Asante sana.
Asante sana, asante sana.
Karibu. Na mtazamaji angependa awafahamu nyinyi akina nani na mnashughulika na shughuli gani. Karibuni, tuanze na bwana hapa.
Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Paulo Mpazi, ni afisa programu ya kilimo mseto na maendeleo ya bioanuwai. Niko hapa CSP na kwa ujumla tunashughulika na mambo mengine kama haki za binadamu, lakini tunashughulika na masuala ya usawa kijinsia na pia kukuza uchumi, hasa uchumi wa kina mama kwenye maeneo ambayo kidogo yana changamoto.
Asante sana, karibu.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Nemens Mabungai Eria, ni mkurugenzi wa shirika hili la Civic Social Protection Foundation. Tunapatikana mkoa wa Manyara, Babati mjini.
Asante sana, karibuni wageni wangu, karibuni kwenye kipindi chetu.
Asante.
Asante sana.
Mtazamaji wa kipindi cha Bambo Pevu, umesikia wageni wetu ni akina nani. Tuko na shirika la CSP, Civic Social Protection Foundation, CSP kwa kifupi. Niko na mkurugenzi hapa, umemsikia anajitambulisha ni Bwana Elia Nemesi Mabunai, lakini tuko na afisa miradi wa shirika hili Bwana Paul Mpazi. Wageni wangu karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Bambo Pevu.
Asante sana.
Hivi tukisema Civic Social Protection Foundation tuna maana gani? Karibu mkurugenzi.
Asante. Tuna maana ya taasisi ambayo sio ya kiserikali, ambayo inafanya kazi Tanzania nzima, na ni shirika ambalo kama alivyozungumza mwenzangu hapa, tunafanya kazi za kuhudumia wananchi kwenye maeneo takriban kama manne hivi: eneo la haki za binadamu, uendelevu wa kilimo, lakini tunafanya pia shughuli za afya ya mama na mtoto, lakini pia tunafanya shughuli zinaitwa policy advocacy au uchechemuzi wa sera. Sasa leo tuko hapa kwa sababu pia ya hii eneo la mwisho nilolitaja, uchechemuzi wa sera, na tutakuwa tunaangazia uchechemuzi wa sera za kilimo kama ambavyo tutakuja kuona hapo mbeleni. Lakini pia tuko hapa kwa sababu pia wakulima wadogo ni wakulima ambao wanategemea sana kupata msaada mkubwa kutoka serikalini ili waweze kulima kwa ubora zaidi, lakini pia waweze kulima kwa mbinu na kwa namna ambayo mazingira ya kisera, mazingira pia ya kisheria na kadhalika yatakuwa yanawaruhusu wao kulima ili waweze kuongeza kipato chao, waweze pia kuongeza lishe, lakini pia waweze pia kuwa na tunasema akiba ya chakula cha kutosha.
Safi sana mkurugenzi, naona mnashughulika na shughuli nyingi kweli kweli. Nikisema nyinyi ni watetezi wa mkulima, nafikiri nakuwa sijakosea
Ni sahihi kabisa.
Hapo uko sawa kabisa.
kabisa kabisa kabisa. Sawa, leo nataka tuzungumzie kitu kimoja. Tunajua sasa hivi Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linaenda kuvunjwa, ni bajeti sasa ya mwisho mwisho, ili bunge livunjwe kwa ajili ya maandalizi ya uchaguzi mkuu wa 2025.
Ndio.
Sasa hivi bajeti mbalimbali zinapitishwa. Leo nilitaka tuzungumzie, tuangalie hili eneo la kilimo. Make kwa mujibu wa maelezo yako mkurugenzi, inaonekana kuna eneo la kilimo ambalo mnahusika nalo nyinyi kama CSP. Lakini kwenye kilimo tuangalie nini? Nilitamani leo tuzungumzie, tuangalie bajeti ya kilimo. Tayari imeshasomwa, mmeisikia. Kwanza mmeipokeaje hii bajeti? Mapokeo ya hii bajeti ukilinganisha na ile bajeti ya mwaka jana 2023 24 na 2024 na 2024 2025 na hii ya 2025 2026, mmeipokeaje hii bajeti? Karibuni, tuanze na Tuanze na nani? Tuanze na Mpazi, karibu Samiradi.
Asante sana. Asante sana ndugu mwandishi. Bajeti ya kilimo kwa mwaka huu wa 2023 tumeipokea vizuri na tumemsikia waziri akieleza vizuri kabisa bungeni na tumeona vipaumbele vya serikali. Na tumefurahi kwamba bajeti katika kipindi cha miaka mitatu imekuwa ikiongezeka, ingawa mwaka huu haijaongezeka sana, lakini tunachoangalia kikubwa zaidi ni kwa namna gani ile bajeti inayotengwa inatolewa. Kwa hiyo tunashukuru kwamba katika kipindi cha miaka hii ya nyuma kiasi ambacho kimeidhinishwa na bunge kimekuwa kikiongezeka katika kutolewa. Kwa hiyo tumeipokea tukiamini kwamba pia itaenda kufanya kazi ile ambayo imekusudiwa na wizara itapewa ile bajeti kama ambavyo imeomba.
Nemes, ukiangalia bajeti ya iliyopita ya kipindi kilichopita na hii ambayo tunaanza nayo sasa 2025 2026, huu tofauti maana tunaona kama bilioni 5 hivi, wake takwimu tutaziona hapa, bilioni 5 zimeondolewa kwenye hii bajeti.
Ndio.
Vipi huo utofauti?
Ya, ni ukweli. Generally au kiujumla, kama alivyozungumza mwenzangu, bajeti ya kilimo imekuwa inaongezeka kuanzia mwaka 2020 kuja huko mbele. Bajeti imekuwa inaongezeka kila mwaka mpaka mwaka jana, na ukiangalia ongezeko la bajeti kwa ujumla ni asilimia takriban 324 kuanzia bajeti ya mwaka 2021 22 mpaka leo bajeti ya mwaka 2024 na 25 imeongezeka angalau kwa asilimia 300, kama nilivyosema 324. Ni kiwango kikubwa kwa sababu imetoka bilioni nadhani 240 na kitu mpaka trilioni 1.248 ambayo ni ongezeko la kiwango cha bilioni zaidi ya 954 ambazo ni nyingi kimsingi kwa miaka mitatu. Kwa hiyo hapo tunaipongeza serikali kabisa, tunaipongeza serikali. Ila sasa mwaka huu sijaelewa ni nini kimetokea, lakini mwaka huu bajeti imepungua kidogo kama ulivyosema, bilioni 500 ambayo ni almost au karibia asilimia 0.4 ukilinganisha na bajeti ya mwaka uliopita. Sasa hiyo inaweza kaa na athari kidogo, kwa sababu tunategemea pia kwamba ile speed ambayo tulishaanza nayo kule mwanzo, mwendo ambao tulishaanza nayo kule mwanzo wa kuwawezesha wakulima wetu kuhakikisha kwamba wanalima na wanazalisha mazao ambayo yatawasaidia katika kuongeza kilimo, inawezekana kwamba ikawa imepungua kwa kiwango fulani.
Ya, Mpazi, una cha kuongezea hapo? Huu ulinganifu tuliouona, utofauti huu wa mabilioni ya fedha?
Yes, utofauti huu wa bajeti hasa kwa mwaka huu ambapo tunaona kwamba bajeti haijaongezeka, maana yake tuna wasiwasi kwamba inawezekana kuna baadhi ya miradi isiweze kupata fedha ambayo labda kama bajeti ingeongezeka ingeweza kukamilishwa, aidha inayoendelea au miradi mipya. Na katika bajeti hii tunaona pamoja na ongezeko, lakini bado bajeti haijafikia hatua ya kama tunavyofahamu kwamba kuna patano, tamko la Malabo ambalo viongozi walipitisha kwamba bajeti ya kilimo ya kilimo iwe ni angalau 10% na kuendelea ya bajeti ya taifa. Lakini ukiangalia kwa bajeti ya mwaka huu ya kilimo ni kama 3% tu ya bajeti nzima. Kwa hiyo bado tuko mbali. Maana yake ili tuweze kufika 10% ya ili tuendane na tamko la Malabo bado tuko mbali kidogo. Kwa hiyo tunahitaji kuongeza kidogo.
Kuongeza. Mtazamaji, nikukumbushe tu leo tuko na viongozi wa shirika la CSP Tanzania. Tuko na mkurugenzi Bwana Nemes Elia Mabung'ai na tuko na afisa miradi wa shirika huyu ni Bwana Paul Mpazi. Tunazungumzia swala zima la bajeti ya kilimo. Wanasema nini hawa ambao ni wadau wa kilimo hapa nchini?
Mkurugenzi, tunafahamu kwamba sasa hivi tuseme dunia nzima inapambana na hili janga la mabadiliko ya tabia ya nchi. Mabadiliko ya tabia ya nchi tumeona madhara tunayaona, jua linawaka sana. Mvua zinanyesha ambazo hazina utaratibu, zinaleta mafuriko na kadhalika maeneo mbalimbali duniani, Afrika na Tanzania na hata Manyara pia.
Ndio. Yeah.
Hali tumeshaanza kuiona sio ya kawaida ile tuliyoizoea. CSP mna eneo moja ambalo naona kwenye eneo hilo la mabadiliko ya tabia nchi kama mnajikita hivi kwenye kupambana, kuna kitu mnakiita kama programu ya kilimo mseto kama eneo mojawapo la kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwenye hii bajeti mnaona kuna imezingatia hiki kilimo mseto kwa maana tu ya kusaidiana na nyie au mnavyoisaidia serikali kwenye hili eneo, mnaona serikali imezingatia hili eneo hili, mwisho wa siku na sisi hii zile harakati au ile mikakati ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi inafanikiwa?
Asante ndugu mtangazaji. Ukiainisha au ukifanya nini uchambuzi wa ile budget ya kilimo, ile budget ya kilimo imegawanyika au inakwenda kuhudumia maeneo matatu. Eneo la kwanza ni Wizara ya Kilimo yenyewe ambayo kimsingi imetengewa zaidi ya bilioni 800 nafikiri na 80 na 38. Alafu eneo la pili ni eneo la Tume ya Taifa ya Umwagiliaji, kwa maana ya shughuli za umwagiliaji ambayo imetengewa bilioni 382. Na eneo la tatu ni eneo la ushirika, maendeleo ya ushirika au Tume ya Maendeleo ya Ushirika ambao wametengewa bilioni 22.5. Sasa ukiangalia hizi fedha zote, kila eneo kama nilivyokuwa nataja lina fedha kwa ajili ya kuendeleza shughuli za maendeleo, lakini pia kuna fedha kwa ajili ya kuendeleza kufanya shughuli za utawala, tunasema ni other charges, shughuli za uratibu na utawala. Sasa labda nianze kwa kuipongeza serikali kwa sababu kimsingi ukiangalia bajeti nzima karibia 80% imeenda kwenye shughuli za kuhudumia shughuli za maendeleo. Na tukisema shughuli za maendeleo tuna maana sasa ya miradi. Na tukizungumza miradi maana yake ni kwamba tunategemea ni miradi ambayo inaenda moja kwa moja kwenda kuhudumia wakulima. Na kwa sababu 80% na kitu ya wakulima wetu ni wakulima wadogo wadogo, tunategemea kwamba budget kubwa hii itakwenda kuwahudumia wakulima wadogo wadogo. Sasa nirudi kwenye swali lako moja kwa moja kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi. Shirika la CSP kwa kushirikiana na shirika la Via Agroforestry na wadau wengine tunatekeleza mradi unaoitwa ni Asili B. Asili B ni mradi wa kuwawezesha wakulima ili waweze kulima kwa tija, lakini pia waweze kulima kilimo endelevu, lakini pia kilimo hai. Sasa tukizungumza kilimo hai, ni kilimo kile ambacho ni cha kuchanganya mazao ya aina tofauti kwenye kilimo, amini kwenye shamba, lakini pia ni kilimo ambacho tunachanganya mazao pamoja na miti. Na miti tunayozungumza hapa sio miti ambayo hivyo, ni miti ile ya matunda pamoja na miti ya nini? Miti ya malisho ya wanyama ambayo wanyama wetu wanaweza wakayatumia. Kwa sababu ukiangalia asilimia pia kubwa ya wafugaji ya wakulima utamkuta lazima ana mfugo. Kwa hiyo kama ana mfugo maana yake ni kwamba mfugo ule anatoa mbolea, akitoa mbolea anarudisha shambani. Sasa hicho kilimo ndio kinaitwa kilimo mseto. Na kilimo mseto ni kilimo ambacho ni kizuri sana kwa wakulima wadogo kwa sababu kinawasaidia kuboresha udongo, kuboresha ardhi na kinawasaidia pia kuhakikisha kwamba kuna usalama wa chakula. Sasa tukizungumza hicho, tukija kwenye swali lako lile la mabadiliko ya tabia nchi, ni kilimo ambacho kinakabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Na kama ni kilimo ambacho kinakabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, maana yake ni kilimo ambacho kinawasaidia sana wakulima wadogo kuhakikisha kwamba hata kama mabadiliko ya tabia nchi yanakuwa na athari kubwa, lakini wao watapata chakula angalau. Sasa ukiangalia hii budget kimsingi hakuna mahali popote ilipoainisha kuhusiana na Kuhudumia wakulima wadogo wadogo kupitia mpango wa kilimo mseto au agroforestry. Kwa hiyo nadhani kuna tatizo hapa, baadaye tutakuja kutoa mapendekezo yetu huko mbele kuhusiana na hili. Asante.
Mpazi, una kipi cha kuongea hapo kuhusiana na hili eneo la kilimo mseto kwenye hii bajeti ya 2025 26?
Naam. Asante sana ndugu mtangazaji. Kwenye bajeti hii kweli kilimo mseto hakijapewa kipaumbele kwa sababu ukiangalia kwenye bajeti nzima hakuna mahali ambapo kilimo mseto kimetajwa kama mkakati maalum wa kukabiliana na tabia na mabadiliko ya tabia ya nchi, na hakuna pia bajeti ambayo ipo kwa ajili ya kilimo mseto kama kilimo mseto. Lakini ukiangalia kwenye bajeti utaona kuna mikakati ya serikali ambayo ni kama kilimo mseto kimefichwa ndani yake, kwa sababu ukiangalia kwa mfano hii program ya BBT. Program ya BBT inahamasisha kilimo, vijana wajikite kwenye kilimo, lakini kuna maeneo ambako wanajengewa uwezo wa kuweza kulima, lakini ndani ya mashamba yale pia wapande na miti kama matunda, maparachichi. Kwa hiyo ukishachanganya matunda, miti pamoja na mazao ni kilimo mseto, lakini hakijapewa sasa kile kipaumbele ambacho sisi tunatamani tuone kwamba kinatajwa ni kilimo mseto na watu wanahamasishwa. Sasa BBT inaweza ikawa ni mwanzo wa kuifanya jamii ikaelewa, kwa sababu BBT kwa maelezo ambayo Mheshimiwa Waziri amesema ni kwamba sasa inaenda kule kwenye halmashauri. Sasa ikishafika kwenye ngazi ya halmashauri, maana yake tayari mkulima mdogo amefikiwa. Kwa hiyo tunatamani inapoondoka hiyo elimu kutoka kwenye yale maeneo ambako ndio BBT sasa inaanzishwa, inapoenda kule chini iende na hiyo component ya kilimo mseto. Lakini tunaona pia kuna kampeni za upandaji miti zinafanyika na kuna za kitaifa, lakini ukiangalia kwa jicho la haraka unaona ni miti inahamasishwa, lakini bado hakujawa na maelezo ya kutosha kwamba kwenye hii miti watu walime nini kingine, zao gani lingine linaweza likachanganywa na hii miti ambayo tunaipanda ili mkulima aweze kupata tija zaidi.
Mnafikiri kutotoa kipaumbele kwenye hiki kilimo mseto, nini mkulima anaweza akaathirika moja kwa moja? Anaweza akapataje athari? Namna mkurugenzi.
Athari.
Ngoja tuanze na mkurugenzi hapo.
Asante.
Okay, asante. Athari zipo kwa sababu kwanza huduma kwa mkulima mdogo hazitafika kama zinavyostahili kufika. Na huduma tunazozungumza hapa ni huduma kama za ugani, huduma za mbolea, lakini mbolea tunayozungumza hapa ni mbolea ile organic, mbolea ya asili. Ni pamoja na mbegu, lakini ni mbegu pia za asili. Maana yake ni kwamba bajeti ya kuhudumia wakulima wale wadogo wadogo, wale ambao wanategemea kilimo mseto, itakuwa kama itakuwa haipo, maana yake ni kwamba huduma kwa wakulima wale zitakuwa hazipo. Na kama huduma kwa wakulima wale, maana yake ni kwamba zitakuwa zimepungua kwa kiwango hicho, maana yake ni kwamba wakulima watatumia aidha watalima kwa kutumia gharama kubwa, and then kwa wakitumia gharama kubwa, maana yake ni kwamba hata faida kwao inapungua. Lakini pia wakulima hawataweza kulima kwa namna ya kuhifadhi au kwa namna ya kustahimilivu mabadiliko ya tabia nchi. Wakishindwa kulima kwa namna ambayo wanaweza kustahimilivu mabadiliko ya tabia nchi, maana yake ni kwamba kadiri sasa mabadiliko yanavyozidi kwenda ya tabia nchi, maana yake ni kwamba wakulima na wenyewe wanatazidi kuathirika. Wakiathirika, maana yake ni kwamba hali ya chakula inapungua, hali ya kipato cha wakulima inapungua, pamoja na hali ya usalama pia wa chakula ya kwao inapungua. Kwa hiyo kuna haja ya serikali kuja na aidha mkakati au program maalum ya kuhakikisha kwamba kuna mpango wa kuwafanya wakulima wadogo waweze kulima kwa utaratibu wa kilimo endelevu na kilimo mseto. Nitakupa mfano.
Sasa hivi tunayo mkakati wa taifa wa kilimo mseto ambao ulizinduliwa mwaka jana na naibu waziri wa maliasili na utalii pale Musoma mwaka jana mwishoni. Na huo mkakati sasa upo kwenye kutekelezeka. Ila ukiangalia kwa mfano budget hii ya kilimo, hakuna component hata moja ambayo imetoka kwenye ule mkakati ikaja sasa kuinform au kuhabarisha huko kwenye kilimo kwamba labda mkakati fulani sisi Wizara ya Kilimo tunauchukua kwa ajili ya kuja kuutekeleza au tuupeleke kwa wakulima. Huo haupo. Kwa hiyo maana yake kama haupo, maana yake ni kwamba mkakati ule wa kwetu wa wizara ule sasa wa kilimo mseto, maana yake ni kwamba hautekelezwi kwa sababu pia hauna budget. Kwa kama hauna budget, maana yake ni kwamba hauwezi kutekelezeka. Kwa hiyo wito kwa serikali ni kuhakikisha kwamba angalau zile wizara za kisekta zile ambazo zinashabihiana na kilimo mseto, ambazo ni Wizara ya Kilimo, Wizara ya Maliasili na Utalii, Wizara ya Mifugo, Wizara ya TAMISEMI pamoja na Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira, wanatakiwa wakae chini ili waweze kuharmonize au kuleta mawazo pamoja ya namna ya kutekeleza mikakati iliyopo kwenye ule mpango wa kilimo mseto ambao wenyewe unasimamiwa na Wizara ya Maliasili na Utalii.
Mpazi, una cha kuongezea hapo?
Asante. Kama alivyoeleza mkurugenzi, kilimo mseto ni kilimo ambacho kina faida kubwa, na takwimu za kisayansi zinaonyesha kwamba kwa mtu anayelima kilimo mseto ana uhakika wa kupata faida zaidi ya mara 30, kwa sababu anakuwa na miti, anakula matunda, ambapo kama angekuwa na miti tu maanake angepata matunda peke yake, lakini chini yake amelima maharage, anapata maharage. Chini yake hapo hapo amelima mahindi. Kwa hiyo unakuta katika eneo moja na bado ikitokea hata changamoto kidogo ya mabadiliko ya tabia ya nchi, kuna mazao yanayohimili ukame na mengine ambayo hayahimili ukame. Kwa hiyo kuna mengine yataathirika, lakini kuna mengine hapo hapo atapata. Lakini kama mkulima ataendelea kulima zao moja kwenye shamba moja, manake pale inapotokea changamoto yoyote ya mabadiliko ya tabia nchi, kunakuwa sasa na hasara kwa mkulima. Ndipo tunapofika sasa hali ya kuwa na njaa ambayo kwa kweli tungeweza kuiepuka kama tungetumia kilimo mseto.
Ya, naona dakika zetu zinakimbia kweli kweli. Mnafikiri sasa ili kukabiliana na hii hali, kwa sababu tunaona kwamba kwa mujibu mlivyoeleza kwenye bajeti inaonekana kama kilimo mseto hakijapewa kipaumbele hivi. Sasa mapendekezo yenu ni nini? Mpazi, karibu.
Asante. Kwa kweli tuna mapendekezo kadhaa ambayo tunaiomba serikali pamoja na wadau wengine waweze kuyachukua na kuweza kuyafanyia kazi. Tuna pendekeza kwamba kuwepo kwa utaratibu wa pamoja kati ya Wizara ya Kilimo, lakini Wizara ya Maliasili na Utalii, Ofisi ya Rais TAMISEMI. Pendekezo lingine ni kwa upande wa vyanzo vya fedha, tunashauri serikali isitegemee bajeti ya ndani peke yake. Kuna wadau wa maendeleo, kuna fedha za mabadiliko ya tabia nchi ambazo zinatolewa na mashirika mbalimbali, sekta binafsi na hata hii biashara ya hewa ya ukaa ambayo maeneo mengi tumeona imeanza kuwasaidia wakulima wengi. Kwa mfano, kuna baadhi ya maeneo kama vikundi vya wakulima Longido, kuna baadhi ya maeneo kule Monduli, Simanjiro, hawa wameanza kunufaika na wengine tayari wamesaini mkataba na wengine wapo kwenye hatua za kusaini mkataba. Kwa hiyo tukiwezesha wakulima wengi wakapanda miti wakaitunza, lakini wakaingia kwenye biashara ya hewa ya ukaa, tuna uhakika ile miti wataitunza kwa sababu tayari inakuwa inaingizia faida, hawatakuwa na tamaa ya kuikata na kwa ajili ya kufanyia shughuli zingine. Lakini tunasisitiza pia kwamba kilimo mseto sio jambo la kuchukulia kwa uzito mdogo. Kila mdau aone kwamba ni nguzo ya mabadiliko katika sekta ya kilimo. Ni suluhisho la kuchanganya uzalishaji, uhifadhi wa mazingira na ustahimilivu wa wakulima. Kwa hiyo tunaiomba serikali iweze kuliona eneo hili la kilimo mseto kama ni eneo muhimu sana na liwekewe mikakati wakulima waweze kupata elimu.
Sawa kabisa. Mkurugenzi, tuko mwishoni mwishoni, karibu tu dakika moja.
Okay, asante.
Mapendekezo yako ni yapi kwenye?
Kwa haraka haraka sitarudia aliyozungumza Paul, lakini mimi bado niko kwenye swala la budget. Serikali iongeze budget kwenye wizara hizi nilizozitaja, wizara tano, ili kuhakikisha kwamba angalau mkakati ule wa kilimo mseto ambao ulizinduliwa mwaka jana unatekelezeka. La pili, katika mipango na budget ya serikali inayofanywa, yes, ya serikali ambayo inaanzia kwa wananchi kule chini, ni vyema pia miongozo ya budget inayotoka Wizara ya Fedha kwenda TAMISEMI, kwa maana halmashauri za wilaya, wakaweka kipengele cha kuhakikisha kwamba wale watumishi wa serikali wanavyowezesha wananchi kuibua vipaumbele vyao, idara ya kilimo wahakikishe kwamba wamewawezesha wananchi kuibua vipaumbele kwa mrengo wa kufuata kilimo mseto. Hiyo itasaidia sana kuongeza pia budget pamoja na utekelezaji wake. Lakini mwisho pia, kama nilivyozungumza mwanzoni, ni vyema pia kukawa na program au mipango mbalimbali itakayokuwa inatekelezwa na serikali kwenye zile wizara nne nilizozungumza na ofisi ya makamu wa rais, kuhakikisha kwamba kuna mpango ambao ni multisectoral unaokata across hizi wizara zote nne na ofisi ya makamu wa rais, ambao unawawezesha wizara zote hizi kutengeneza budget ambayo inawezesha utekelezaji wa shughuli za kilimo mseto katika ngazi ya wakulima wadogo.
Asante sana jamani, kipindi sio rafiki. Kwa mwisho dakika nusu dakika hivi, CSP mnaendaje sasa 25 26, mkurugenzi?
Kwa hali ya kawaida tutaendelea kuwa shauri serikali, lakini pia tutaendelea kufanya kazi na wadau wengine kuhakikisha kwamba angalau bajeti zinazofuata huko mbeleni zinakuwa zinalenga wakulima wadogo pamoja na kuimarisha mfumo mzima wa kilimo mseto.
Asante sana jamani, niwashukuru sana kwa ushirikiano wenu
Asante sana.
Asante sana, asante sana.
kwenye kipindi hiki. Mtazamaji atakuwa amenufaika, lakini pia na mamlaka zitakuwa zimeona ni jinsi gani wadau wameshiriki kwenye kuchangia maboresho ya bajeti ya 25 26. Mtazamaji, kama unavyoona au mamlaka zinazohusika kama mlivyoona, ni wajibu wenu sasa kuona ni maeneo gani au bajeti inayokuja basi kama hii imepita, muifanyie maboresho maeneo gani ambayo yanamgusa mwananchi moja kwa moja. Kama tulivyosikia wadau hapa wametoa ushauri, kama inavyofahamika kwa kweli kilimo ndo uti wa mgongo wa taifa. 85% kama haijashuka au kuongezeka ni wakulima katika nchi hii ya Tanzania. Mimi ni kuage, ni kuombe tukutane kipindi kingine. Leo nilikuwa na nani hapa? Leo nilikuwa na uongozi, baadhi ya viongozi wa hii taasisi ya Civic Social Protection Foundation, kwa kifupi CSP, ambayo makao yake makuu ni hapa Manyara. Tulikuwa tunazungumzia swala zima kuhusiana na hali halisi ya hii bajeti ya 25 26. Umesikia maoni mazuri kabisa hapa ya kuboresha maisha ya mkulima kupitia hii bajeti. Mimi ni mtangazaji wako Zakaria Mtigandi, nilikuwa na mpiga picha wangu Hosea Obedi. Nikuage, tukutane siku nyingine. Kwa heri.